Kipindi cha mvua kubwa au mafuriko, magonjwa mbalimbali ya mlipuko yanaweza kujitokeza kutokana na uchafuzi wa vyanzo vya maji ya kunywa ambao unaweza kusababishwa na uharibifu wa miundombinu ya maji taka na hivyo kupelekea mlipuko wa magonjwa ya kuhara ikiwemo kipindupindu na homa ya matumbo, yani typhoid. Mafuriko pia yanaweza kuongeza mazalia ya wadudu wadhurifu kama vile mbu na hivyo kusababisha ongezeko la maambukizi ya magonjwa ya malaria na dengu. Wizara ya Afya inatoa rai kwa wananchi wote kuzingatia yafuatayo ili kuzuia mlipuko wa magonjwa unaoweza kuletwa na mvua kubwa au mafuriko. Chemsha maji ya kunywa au kuyatibu na dawa ya klorini. Usitumie maji ya mafuriko kuoshea vyombo, kupigia mswaki au kuandalia chakula. Nawa mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni na kila unapogusa maji ya mafuriko, na hakikisha watoto nao wananawa mikono yao pia. Tumia choo bora kujisaidia na pia tupa kinyesi cha mtoto chooni. Epuka kutiririsha maji taka ya chooni. Dumisha usafi wa mazingira yanayokuzunguka na usafi kwa ujumla. Haribu mazalia ya mbu na tumia chandarua chenye dawa hata kama ukilala mchana. Serikali imejipanga kuhakikisha inatoa huduma bora, sahihi na kwa wakati. Hivyo mwananchi, unapoona hatari yoyote, tafadhali toa taarifa mapema kwa kupiga namba ya dharura 114. Ujumbe huo umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma.